Wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya utekaji nyara nchini na kutaka asasi za usalama kuzingatia sheria. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, hata hivyo, amekanusha madai kwamba maafisa wa polisi wanahusika katika utekaji nyara wa watu wanne mwezi huu wa Disemba katika kaunti za Nairobi, Embu na Kajiado. Anavyoarifu Moige William, Kanja anasema madai hayo yanalenga kuharibu sifa ya huduma ya polisi nchini.
Idara ya mahakama imezitaka asasi za usalama na vyombo vingine husika kuzingatia sheria ili kulinda haki na uhuru wa Kenya, ikiibua wasiwasi juu ya ongezeko la visa vya utekaji nyara. Mahakama ikishikilia kwamba utekaji nyara hauna nafasi katika sheria na ni tishio kwa haki za wananchi. Akitetea idara ya polisi kukiwa na madai inayohusisha maafisa wa polisi katika utekaji nyara, mkuu wa polisi Douglas Kanja amehoji kuwa madai hayo sio tu ya uongo, ya kubuniwa, yenye nia mbaya, bali pia yanalenga kuharibia sifa huduma ya polisi. Inspekta mkuu wa polisi amewaonya Wakenya dhidi ya kusambaza habari za uongo, akisisitiza kwamba hakuna kituo cha polisi nchini kinachowazuiliwa wanaoripotiwa kutekwa nyara. Katika matukio ya hivi karibuni ya utekaji nyara, maafisa kutoka idara ya upelelezi wanadaiwa kuhusika na utekaji wa mchoraji katuni Gideon Kibet maarufu kama Kibet Bull. Matukio ya awali yakiwa ya Peter Muteti anayesemekana alitekwa nyara kwa kuchapisha picha ya AI ya Rais William Ruto, Billy Mwangi aliyeripotiwa kuchukuliwa kutoka kwenye kinyozi kaunti ya Embu na Bernard Kavuli. Hata hivyo, Kanja amewaonya Wakenya kwamba ingawa Kenya ni nchi ya kidemokrasia inayohakikisha uhuru wa kujieleza, uhuru huo unapaswa kutekelezwa kwa uwajibikaji wa hali ya juu wakati wote. Matukio haya yameibua wasiwasi miongoni mwa Wakenya. Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit wa kanisa la Anglikana ameitaka serikali kuwaachilia huru wale wanaoaminika utekaji nyara. Askofu Mkuu wa kanisa Katoliki Mombasa Matthew Kivuva akionya matukio ya hivi karibuni yanarudisha nchi nyuma kwa miaka kabla ya uhuru.
In due course, God will reveal everything that is done in darkness in the light, and the Lord will sort us out his way.
Watoto wetu ndiye future yetu. Wale vijana wako university tukiua wote, au wale wasichana ambao wako university na wako kwa vyuo vikuu tukiwaua, we are now going back to where we were in 1963.
Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga akiitaka serikali kuchukulia swala hili kwa uzito.
We don't want this kind of primitive things to happen in our country. It's primitive and it's unacceptable completely.
Mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imeanzisha uchunguzi kuhusu msururu wa madai ya utekaji nyara yanayowahusisha maafisa wa polisi. Moige William, TV47.